Wacha nirudie, mtanisamehe kidogo kwa sababu kwa Biblia vile mko nayo kwa Quran. Na nyinyi mnajua Quran na Biblia inaachana tu mahali kidogo hapo. Kwa Biblia inasemekana, tunaambiwa kwa Biblia, kwa sababu nilikuwa naongea na viongozi wengi hawa, niko na marafiki wengi Waislamu, very good people, very firm, good friends, lakini ilifika mahali wakaogopa, na waliogopa binadamu, sio kuogopa Mungu. Na kwa Biblia inasemekana kati ya watu hawezi kuenda mbinguni ni watu waoga. Mjichunge msikose mbinguni jameni. Mara nyingi unasikia Muislamu anasema, oh, unajua sisi tunaogopa serikali, tunaogopa mtu. Please, ogopa Mungu. Binadamu ni kuheshimiwa. Kama binadamu hatosheki na heshima unampatia, anataka wewe umuogope vile Mungu unamuogopa, wachana na yeye. It is enough to respect other people, but it is only God that we can worship. Si ni kweli? Mungu peke yake ndio tutaabudu. Mumeniuliza mambo kadha, and it is befitting that you ask me on some of the issues that you consider are necessary for us at the policy level as leaders kuyashughulikia. Na mnajua ya kwamba kuna mambo tulikubaliana, mengine tumeyatimiza, mengine bado kwa sababu ya mambo tofauti. Kwanza, mmeniuliza maneno ya vetting, na nilisema hapa ya kwamba tunataka mtoto wa Kenya awe Muislamu, Mkristo, awe anatoka sehemu yoyote ya Kenya, wapate nafasi sawa, and that every child should be treated equally. Ile policy ilikuweko pale mbeleni imebidi tuibadilishe, and we have now concluded the policy documents, and from the beginning of May this year, in a few days from now, there will no longer be vetting for people who want to get IDs. And I am going to be issuing a policy document to make sure that we have a mechanism that is similar to other Kenyans so that we don't discriminate on the basis of religion or region. Bado tutakuwa waangalifu kwa mambo ya usalama, lakini that should not be a basis for discriminating against any section of our society. We must live together as the people of Kenya. Jambo la pili, mmesema kuhusu Hustler Fund kwamba ni kweli Wakenya zaidi ya milioni 15, Wakenya zaidi ya milioni 7 consistently wana benefit kutoka Hustler Fund, na pengine kwa sababu ya vile the financial product has been packaged, not many Muslims can participate. It is the first time I am receiving that request, and I want to guarantee that I will process that request.
Ili Hustler Fund pia iwe na sharia compliant component, ndio Wakenya wengine waweze pia kuparticipate. Nataka nimuulize profesa, amesema other financial products ya serikali pia ijumuishwe. I would request or ask that if you give me a proposal on, and you have said you have professionals who can work out on proposals on other government instruments that can also be made available and compliant, I would value receiving that proposal so that we can process, because we want to live together as a society and we want to benefit together in the products that we have as a nation.